Tunapoelekea kwenye sikukuu ya Pasaka, somo letu alilotupa Mungu kwa Roho wake Mtakatifu, siku ya Pasaka ndiyo Adamu alikula tunda. Siku ya Pasaka ndiyo Adamu alikula tunda, ndilo somo letu la leo. Watu wote tufahamu, saa 9 alasiri Yesu Kristo, Yesu Mwokozi wa ulimwengu, aichukuaye dhambi ya ulimwengu, alikata roho saa 9 alasiri. Saa hiyo saa 9 alasiri, Adamu na Eva walilichuma tunda katika mti ambao Mungu aliukataza. Kwa sababu hiyo Yesu Kristo alilazimika kupita njia ile ile, mahali pale pale Adamu na Eva walipofanyia dhambi, muda na majira na saa ile ile, siku ya kuchinjwa Pasaka ile iliyofanyika ndiyo siku Adamu alifanya dhambi na Yesu Kristo alikufa. Mahali pale ulikuwepo mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ndipo Mwokozi wa ulimwengu alichukua laana ya ulimwengu wote juu ya mti. Pale palipokuwepo na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa Shetani, ndipo mahali Yesu Kristo alitundikwa juu ya mti. Wa Galatia 3:13, amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya msalaba. Kwa hiyo Yesu alichukua laana yangu na laana yako pale Golgotha. Wale wanaofuatilia Isaya Kapagi TV, nitakuonyesha Golgotha ikimove kabisa. Ni miaka mingi imepita, 2000, pana mabadiliko makubwa, lakini ni miamba utaiona. Hapa ndipo Yesu Kristo aliposulubiwa. Watu wa Mungu, pale Golgotha ndipo mahali ambapo baba yetu wa imani Ibrahim, katika Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 2 mpaka wa 13, Bwana akamwambia Ibrahim, umchukue mwanao umpendaye Isaka, umpeleke mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka huko. Ibrahim akasafiri siku 3. Alipoangali mbali akapaona mahali pa juu, akawaacha punda na wafanyakazi wake, akaenda na Isaka. Alipopanda pale juu, alipofika, Ibrahim akamshika mwanawe akamlaza juu ya madhabahu, akachukua kisu. Ilikuwa ni madhabahu ya kuni, ametengeneza kuni pamoja na mawe, akaweka kuni juu yake, akamweka Isaka juu yake, juu ya zile kuni, akachukua kisu. Alipokuwa anachukua kisu na kukiweka kwenye shingo la Isaka, sauti katika mbinguni ikisema, sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwana wako mpendwa Isaka. Angalia nyuma yako. Alipoangalia nyuma, akamwona kondoo ameshikwa pembe zake kwenye kichaka. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo. Isaka alisimama badala ya Yesu Kristo kabla. Ndio maana kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo wote tufahamu kilikuwa kinamhubiri Yesu Kristo mpaka leo. Pale mlimani alipotolewa Isaka sadaka, ndipo mahali pale Golgotha, ndipo mahali ambapo mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi, mfalme wa Israeli aliyechaguliwa na Mungu, mtumishi wa Mungu Daudi, kulikuwa na vita kati ya Sauli na jeshi lake, yani Waisraeli na Wafilisti wa Gath. Akainuka mtu mrefu, jitu refu, Goliath la mtoto wa Anaki wa Waanaki, akawatukana Israeli. Lakini Daudi akasema, wewe umenijia mimi kwa fumo na kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunakumbuka Daudi aliinama kwenye kijito cha maji, akachukua maji mawe matano laini, akachukua moja akaliweka ndani ya kombelo, akampiga Goliath. Lile jiwe alikuwa ni Yesu Kristo, ilikuwa linamtabiri Yesu Kristo. Jiwe walilolikataa washi, hilo ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni, na yeyote atakayeanguka juu yake litamsagasaga. Kwa hiyo Daudi alikibeba kile kichwa, alienda kakizika Yerusalemu, nje ya mji, yani Golgotha, mahali pale ambapo baba yetu Ibrahimu miaka mingi iliyopita alikwenda kumtoa mwanaye Isaka sadaka, ndipo Daudi alikwenda kukizika kichwa cha Goliati. Na Yesu Kristo ndipo mahali pale pale Golgotha alienda kusulubiwa. Haleluya, haleluya. Ili Yesu atimilize mpango na kusudi la kumwokoa mwanadamu, alitakiwa kupita katika njia zote alizopita Adamu. Kila mahali alipofanya dhambi Adamu ndipo alipopita Yesu. Tangu kuzaliwa kwa Yesu kuna mhubiri Adamu. Yesu alipozaliwa Bethlehem, udongo wa Bethlehem ndio uliotumika kumuumba Adamu. Na Adamu alikuja kuishi katika bustani ya Edeni. Lakini sasa Adamu huyu alichuma tunda hapa mlimani. Ndani ya Yerusalemu kuna ukuta, pembeni kidogo ndipo kulikuwepo na mwinuko na mlima. Hapo ndipo Yesu alimsulubisha. Hapo ndipo ambapo chanzo cha dhambi kilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoangalia Isaya Kapagi TV, nitakuonyesha Yerusalemu palivyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukienda Yerusalemu utakuta kuna pahali panapoitwa Yerusalemu, ndugu zangu, palipokuwa na hekalu la Mfalme Suleiman. Hebu jaribu kushangaa vitu hivi. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 3 mstari wa kwanza wa pili mpaka wa 3, unaona Suleiman alijenga hekalu eneo hilo hilo la Yerusalemu, akajenga hekalu la Mungu. Alipolijenga hekalu la Mungu mahali pale, Yesu Kristo, wapendwa wangu, alipokufa pale msalabani, Wayahudi walikuwa wanaabudu pale hekaluni. Sasa Yesu akasema hekalu litavunjwa na baada ya siku 3 litajengwa tena. Hawakumuelewa anazungumza kitu gani. Alimaanisha kwamba hekalu la kimwili lililoko Yerusalemu litavunjwa na mahali pale patajengwa chukizo la uharibifu, lakini hekalu kamili litajengwa ndani ya mioyo ya watu. Kwa hiyo baada ya Yesu kufa na kufufuka, hekalu lililokuwa Yerusalemu lilivunjwa la kimwili, hekalu la kimwili, lakini hekalu la kiroho lilijengwa kwa watu wote wa ulimwengu wote. Mimi na wewe, sisi ni hekalu la Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, watu wa Mungu, tukijua historia namna hiyo, watu wa Mungu, Yerusalemu kama hujafahamu, ukisoma katika Biblia zetu, Yerusalemu ni katikati ya dunia. Ni eneo ambalo lilikuwa katikati mpaka leo ni katikati ya dunia. Angalia katika Ezekieli, hapo nitasoma Ezekieli mlango ule wa 38 mstari ule wa 12, Biblia inasema ili kuteka mateka. Hapa Ezekieli anazungumzia vita vitakavyotokea siku za mwisho kabisa. Sasa anasema ili kuteka mateka na kuwinda mawindo. Anasema, tulirudie tena Ezekieli 38 mstari wa 12, anasema ili kuteka mateka na kuwinda mawindo, ugeuze mkono wako juu ya mahali palipoharibika. Yerusalemu paliharibiwa kwa miaka 1900, Waisraeli hawakuwepo hapo. Baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, miaka 70 ilipopita, lile hekalu lilivunjwa na kuharibiwa. Waisraeli walitoka mahali pale, walitoka nje ya Yerusalemu, walitoka nje ya nchi ile, walienda duniani kwa muda wa miaka 1900. Sasa pahali pale pamerudishwa tena, Waisraeli wamerudi tena mwaka 1948 mwezi ule wa 5 tarehe 14, Waisraeli taifa lilianza kuundwa upya na sasa limekuwa ni taifa kubwa sana. Ndivyo anavyozungumza huyu mwandishi, anasema ili sasa kuteka mateka na kuwinda mawindo, ugeuze mkono wako juu ya mahali palipoharibika, ambapo sasa panakaliwa na watu, na juu ya watu waliokusanyika toka mataifa, kama nilivyokuambia, waliopata ng'ombe na mali, wakao katikati ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni katikati ya dunia, Yerusalemu ni katikati ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ni katikati ya dunia. Labda ni tuende mbali zaidi.
Ndugu zangu, uumbaji wa Mungu ni wa ajabu na ni wa kushangaza. Israeli ndipo mahali ambapo, wapendwa wangu, palikuwepo bustani ya Edeni. Ndipo mahali ambapo ulikuwa ni mlango wa Mungu wa kuingia duniani. Bwana asifiwe. Mungu ili kuja duniani alikuwa anakuja anapitia Yerusalemu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Israeli, Yerusalemu, ile nchi ni nchi takatifu kivipi? Kwa sababu ndipo palipokuwepo na bustani ya Edeni. Ndipo mahali ambapo Mungu kutoka mbinguni alikuwa anapitia hapo, na hata sasa atapitia hapo kuja kuitawala dunia. Ndio maana taifa lile limebarikiwa kuliko taifa lolote ulimwenguni. Watu wale wana akili kuliko watu wote duniani. Watu wale wana maarifa kuliko watu wote duniani. Sasa kipindi cha gharika tunakumbuka Mwanzo 7 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba Mungu alizifungua chemichemi zote za maji kutoka ardhini, kwa nguvu zikawa zinatoa maji ili kuwagharikisha wanadamu wote waliomtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo zile chemichemi zilizofumuka ziliharibu jiografia yote ya dunia iliyokuwepo wakati ule. Ziliharibu mfumo wote na utaratibu wote wa mito ile tuliyokuwa tunaifahamu, mito ya Pishoni, mito iliyokuwa na dhahabu na vitu vya thamani vingi katika mito hiyo. Mto Frati, mito hiyo yote ilivurugwa kabisa, kukawa sasa hakuonekani tena kwamba ni wapi bustani ya Edeni ilikuwepo, kwa sababu mifumo ya maji iliharibiwa na ile gharika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunafahamu kwamba ili uelewe kwamba Israeli palikuwa ni katikati ya dunia. Wapendwa wangu, nimekupa andiko la Ezekiel 34 mstari wa 12. Lakini nataka tufahamu wote kwamba wapendwa wangu, hii dunia ilikuwa ni duara moja. Hii dunia ilikuwa ni mviringo mmoja. Bwana asifiwe. Ilipokuwa mviringo mmoja sasa, kwa sababu ya uovu na uasi na dhambi, vitu hivi vilisababisha sasa dunia kugawanyika. Dunia iligawanyika. Mwanzo mlango wa 10 mstari wa 25. Mwanzo mlango wa 10 mstari ule wa 25, Biblia inasema Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume, jina la wa kwanza Pelegi, maana katika siku zake nchi iligawanyika. Unavyoiona sasa hivi kuna mabara, kuna bara la Amerika, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika. Haikuwa hivi, ilikuwa ni dunia moja, ilikuwa pamoja, lakini dhambi imetufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo vile mito ilivyokuwa ikaharibiwa sasa na utaratibu ule, mpangilio wa mito wote uliharibiwa, dunia iligawanyika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chaguo la Mungu sasa, wapendwa wangu, ilikuwa ni Israeli. Ni Israeli mpaka leo. Ni nchi ambayo Mungu ameichagua, ni mahali ambapo Mungu amepachagua na ameliweka jina lake hapo. Na ndio sababu naona Waarabu wanapiga kelele sana kwa habari ya Israeli. Na ndio maana utaona kwamba Waarabu wanajitahidi kupigana vita sana na Israeli. Kwa nini unajua? Kwa nini wanapigana vita sana na Israeli? Kwa sababu Biblia inasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwa hiyo Waisraeli, nchi ya Israeli, taifa la Israeli linapigwa vita na Waarabu. Kwa nini? Kwa sababu mahali pale ndiyo mlango wa Mungu wa kujia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ndiyo mlango wa Mungu wa kuingilia duniani. Yakobo katika Mwanzo 28 kianzia mstari wa 10 na kuendelea mbele, unaona pale Yakobo akafika mahali fulani alipokuwa anamtoroka ndugu yake Esau. Alipofika mahali pale alipokuwa anamtoroka Esau, Biblia inazungumza ya kwamba alipokuwa amelala usiku baada ya kuchoka sana, neno la Mungu linasema usiku Yakobo akaona ngazi imepanda kwenda mbinguni na malaika wanapanda na kushuka. Alafu malaika wa Bwana akamtokea Yakobo mahali pale, akasema na Yakobo kuonyesha kwamba pale Ni mahali Mungu anakaa. Na Yakobo alipoamka asubuhi akasema mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hili ni lango la Mungu. Ni kweli Israeli ndiyo lango la Mungu duniani. Ndio maana ana vita leo, ndio maana anapigana na Waarabu sana. Kwa nini? Kwa sababu yuko mahali anapopitia Mungu kuja duniani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anakuja kutawala dunia miaka 1000 duniani. Zekaria 14 mstari wa 4. Bwana Yesu anakuja kuitawala dunia. Wapendwa, shetani hajafurahia jambo hilo. Kwa sababu Mungu anapokuja kutawala dunia miaka 1000, utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani, shetani hapendi wala hafurahii. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa na raha, kutakuwa na amani, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na misiba, watu hawatakufa wakati huo, hakutakuwa na mateso yoyote, hakutakuwa na misiba wakati huo, miaka 1000. Mambo hayo sasa yanamchukiza shetani. Shetani hapendi kuona mwanadamu anaishi kwa raha na furaha na amani. Ndiyo maana sasa kwa chuki isiyokuwa kawaida, Waarabu wanajitahidi sana sasa kupigana vita na Israeli kwamba hatutaki Mungu aje, atakuja tu, watake wasitake. Leo nimesikia habari nzito, nasikia Irani anasema tutaipiga Israeli wakati wowote. Sasa kwa nini? Unajua, kwa sababu Israeli ni taifa la Mungu na Yesu anakuja kutawala miaka 1000. Baada ya unyakuo wa kanisa, miaka 7 itapita ya dhiki kubwa duniani. Baada ya miaka 7 tu Yesu anakuja kutawala dunia, atakaa hapo, Mungu atakaa hapo Israeli. Kutakuwa na furaha, kutakuwa na amani, kutakuwa na chakula kingi, watu watazaliana mamilioni kwa mamilioni ya watu. Ndio maana Waarabu wanachukia, ndio maana Waarabu wanapigana vita leo. Israeli anapigana vita na Hamas, anapigana vita na Yemen, anapigana vita na Iraki, anapigana vita na Syria, anapigana vita na nchi nyingi. Wanampinga. Kwa nini wanampinga? Wanampinga Mungu asije kutawala duniani. Hapo Wakristo tujue kwamba kuingia mbinguni si kitu rahisi kama tunavyofahamu. Kuna vita. Bila damu ya Yesu, bila msaada wa Yesu hatutaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vita vilivyopo, shetani anakataa. Yule yule aliyemzuia Danieli kupokea majibu ya maombi yake siku 21, huyo huyo Irani, huyo huyo ndiye leo anazuia, anasema haiwezekani Mungu Yesu Kristo kuja kutawala. Kwa hiyo wanajitahidi kurusha makombora, wanajitahidi kupigana na Israeli ili Ukristo usiwepo wala usisikike, usikike ushetani. Mimi si walaumu Waarabu, na mlaumu shetani. Atake asitake, Yesu anakuja kutawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanafunzi walipomuuliza Yesu tusali vipi, akasema ombeni namna hii: ufalme wako uje, ufalme wako uje. Manake lazima ufalme wa Yesu, ufalme wa Mungu utakuja duniani kutawala miaka 1000. Wachukie, watengeneze silaha za nyuklia, wafanye wanavyotaka kufanya, wakasirike, waghadhibike, lazima Yesu atakuja kutawala dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliookoka lazima twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya Pasaka, wapendwa. Mungu alimwambia Musa, siku hii iwe ni siku ya ukumbusho. Watu wote hawajafahamu. Sikukuu ya Pasaka ilianza na Musa. Musa ndiye aliambiwa achinje. Siku Pasaka inachinjwa na Musa sana. Siku hiyo ndiyo siku ambayo Adam na Eva walifanya dhambi. Lakini Mungu anamwambia mtumishi wake, anamwambia Musa katika Kutoka 12 mstari wa 14, siku hii ni siku ya kukumbukwa sana. Waambie Waisraeli, siku hii ni siku ya kukumbukwa sana. Kondoo aliyekuwa anachinjwa siku ile na Musa na Waisraeli alichukua nafasi ya Yesu. Kwamba ndugu zangu, ni siku ambayo Yesu Kristo, siku ya Pasaka ni siku ambayo Yesu Kristo aliuvaa mwili akaja kwetu akakaa pamoja nasi. Na ni Mungu, Yesu Kristo ni Mungu. Kataa, usifanye, usikubali Yesu ni Mungu. Wewe ni kiumbe tu umeumbwa. Wewe ni kiumbe umeumbwa. Mtume na nabii, wewe ni kiumbe tu umeumbwa. Mtu yeyote unayekataa kwamba Yesu si Mungu, Yesu ni Mungu, ndiye aliyeumba masikio yako yasikie sauti maelfu kwa maelfu. Ndiye aliyeumba macho yako Yesu, tofautisha rangi mbalimbali mamia kwa mamia. Yesu ndiye aliyekuumba wewe na mimi, maana anasema pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu alikuja kwetu, Mungu Imanueli pamoja nasi, alikuja kwetu, aliingia ndani ya dhambi ya Adamu na Eva. Ile dhambi aliyoifanya Adamu na Eva ni dhambi ya kumtii shetani, kumkubali shetani, kumwatamia na kumwinamia shetani, kumwabudu na kumsifu shetani. Ndivyo alivyoifanya dhambi ya Adamu na Eva. Sasa Yesu aliuvaa mwili. Alipouvaa mwili, alikuja aliuchukua mwili wangu mimi na wewe, akafa pale msalabani. Alipokufa pale msalabani, Bwana wetu Yesu alitufia sisi, yaani kwamba sisi tuliokuwa tumekufa kwa sababu ya baba yetu Adamu na mama yetu Eva, sasa tuwe hai kwa yeye. Kwa hiyo mpaka leo tupo hai. Yeyote anayeitwa Mkristo upo hai ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndiyo faida ya Pasaka. Huo ndiyo muhimu wa Pasaka. Pasaka ni siku ambayo tulizaliwa upya, ni siku ambayo tulitahiriwa miili yetu iliyokuwa imekufa kwa sababu ya dhambi, mioyo yetu iliyokuwa imekufa kwa sababu ya dhambi. Siku ya Pasaka ni siku ya kukumbuka, ni siku ambayo tulifanya upya nia zetu, mawazo yetu, nia ni mawazo yetu, fikra zetu zilibadilishwa. Watu walikuwa na fikra za kufa kwenda motoni, watu walikuwa na fikra za kupotea, watu walikuwa na fikra za umasikini, watu walikuwa na fikra za mauti. Yesu alipokufa siku ya Pasaka, siku ambayo dhambi iliingia ulimwenguni, wapendwa wa Kristo, ni siku ya kukumbuka kwamba sisi nasi ndiyo siku ambayo tulipata ukombozi, tulipata msamaha, tulipata nguvu na mamlaka ya kumshinda tena shetani katika jina la Yesu. Pale Kalvari shetani alihukumiwa katika Yohana 16:11, mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa tayari. Shetani siku ya Pasaka alihukumiwa. Wakristo nisikilize saa hizi ninapomalizia ujumbe wangu, somo langu. Shetani alikwisha kuhukumiwa katika jina la Yesu. Hana mamlaka tena juu ya mtu anayeitwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilikwisha kuhukumiwa na Yesu. Sisi hatupasi kuenenda chini ya uvuli wa dhambi tena, chini ya uvuli wa mauti wa kutupeleka motoni. Yesu alimaliza dhambi siku ile ya Pasaka. Haleluya! Alituzaa upya. Sisi ni wapya, sisi ni viumbe vipya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Maanake nini? Kila anaitwa Mkristo, kila aliyebatizwa kwa maji tele, huyo mtu amekufa na kufufuka pamoja na Yesu. Kitendo cha kubatizwa ndani ya maji tele, umekufa. Ukiinuka ndani ya maji, upo hai pamoja na Yesu. Wakolosai 2 mstari wa 12. Umekuwa hai pamoja na Yesu. Yaamini maneno ninayokuambia. Tunapoenda kusherehekea Pasaka, sikukuu hii ni siku ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo tulizaliwa upya roho zetu zilizochafuliwa na shetani. Ni siku ambayo tulivuliwa magonjwa yetu yote. Bwana asifiwe. Ni siku ya kukumbuka. Musa ameambiwa Kutoka 12:14. Wakristo nisikilize, wewe unaendelea na magonjwa, wewe unaendelea na mateso, wewe unaendelea kuumwa, ni kwa sababu hujaujua upendo wa Yesu Kristo, ni kwa sababu hujajua upendo wa Mungu.
Alimtoa mwanaye aje afe ili wewe unayeumwa, Isaya 53 mstari wa 2, wa 3, wa 4 mpaka wa 5, wewe unayeumwa kwa kupigwa kwake pale Kalvari, Yesu aliyachukua magonjwa yako, wewe sasa uwe huru. Lazima tuwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Usiendelee kusikiliza udanganyifu na uongo wa shetani. Anasema wewe unaumwa kwa sababu na dhambi. Yesu alituondolea dhambi na mauti katika jina la Yesu. Inuka leo wewe uliyelala kitandani. Inuka leo wewe uliyechoka na magonjwa. Inuka leo wewe ambaye mashetani yanaendelea kukuonea kwa sababu hujaifahamu kweli na kweli haijakuweka huru. Leo ukianza kulitaja jina la Yesu ukasema kwa kupigwa kwake Yesu siku ya Pasaka mimi nimepona. Ukiimba wimbo huo kutwa nzima, usiku kucha, Biblia inasema waraka wa kwanza Petro mlango wa 2 mstari wa 24, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Warumi 10 Biblia inasema 9 mpaka 10, anasema mkimkiri Bwana kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana utaokoka. Endelea kumkiri Yesu, sema kwa kupigwa kwake Yesu kichwa hiki kinachoniuma kinapona sasa, tumbo linalonisumbua linapona sasa. Hakika nakwambia yote yalibebwa na Yesu Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Amini hivyo, yote yalibebwa na Yesu pale Kalvari. Magonjwa ya figo aliyachukua Yesu Kalvari. Bwana asifiwe. Kansa ya maziwa, kansa ya kizazi alichukua Yesu pale Kalvari. Ndio maana Musa anaambiwa ni siku ya kukumbuka sana. Unapoingia kwenye sikukuu ya Pasaka, hebu imani yako iongezeke. Mwamini Yesu ya kwamba hajawahi kusema uongo. Yeye ni Mungu, na kama yeye ni Mungu hajawahi kusema uongo. Alisema imekwisha, maana yake magonjwa yote yalikwisha. Bwana asifiwe. Umasikini wote ulikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tumedanganyika, tunataka sana tupokee pesa, tuwe na mali nyingi. Ngoja nikwambie, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafute, lijue kwanza neno la Mungu. Fedha haitupeleki mbinguni kwa jina la Yesu. Mali hazitupeleki mbinguni kwa jina la Yesu. Ndio maana wengi tumechelewa kuziona fedha. Kwa nini? Hatujaifahamu kweli, hatujalifahamu pendo la Mungu, ya kwamba Yesu hajatuokoa tupate pesa tu, ametuokoa tupate ufalme wake, tupate uzima wa milele kwanza. Tukiupata uzima wa milele, fedha ni kitu kidogo, atatupa tu. Ndio maana akasema utafuteni ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Ukimjua namna hii Yesu, sasa atatuinua katika jina la Yesu. Sasa atatupa pesa katika jina la Yesu. Sasa atatutajirisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kukumbukwa, siku ya Pasaka. Kwa nini? Ni siku ambapo Yesu alimkamata yule mleta mauti, alimkamata mleta mauti, alimharibu, aliharibu mauti siku ile ya Pasaka. Wapi? Pale Kalvari. Aliyeingiza dhambi ndani ya Adamu na Eva siku ya Pasaka, Yesu alimshika yule mleta mauti, alimharibu, alimharibu. Kwa hiyo mauti hana nafasi kwa mtu aliyeokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Warokole, oyoyoyo, usimwogope auawe mwili, lakini roho asiweze. Shetani anaweza kuwaua watu wanaomuogopa. Ukiwa na Yesu wewe usiogope mauti kwa jina la Yesu Kristo. Yesu hatakuua, Mungu hatakuua mpaka umalize kazi, mpaka uzeeke vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Pale Kalvari aliibeba mauti. Mauti ni mateso, mauti ni maumivu, mauti ni kuteswa jehanamu milele na milele. Yesu aliibeba mauti. Kuwapi e mauti uchungu wako? Nguvu ya mauti ni dhambi. Yesu aliviharibu vyote, mauti na dhambi pale Kalvari. Come on, ngoja nikwambie, dhambi ina nguvu.
Imewaua wengi, ilimuua Suleiman. Alikuwa na hekima na pesa zote, alikuwa na maarifa yote. Suleiman alikufa, jengo lake la kifahari liko mbinguni, yeye hayupo, yuko jehanamu ya moto. Dhambi na nguvu. Ndio maana Yesu alilazimika kuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako, akafa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Leo mauti haina nguvu tena, sema haleluya. Mauti haina uwezo tena kwako. Yule mleta mauti hana nafasi kwangu na kwako katika jina la Yesu. Tembea kifua mbele wewe uliokoka. Usimwogope shetani. Shetani amelaaniwa. Shetani amekwisha kuhukumiwa. Shetani hana kitu kwa Watanzania waliookoka, wanaomjua Mungu. Hana kitu kwako kwa jina la Yesu. Warokole msiendelee kila ibada, kila maombi. Shetani shindwa, alikwisha kushindwa msalabani kwa jina la Bwana. Shetani huna kitu, hana kitu. Pale msalabani alinyang'anywa kila kitu kwa jina la Bwana. Oh, shetani, kemea mapepo, achana naye. Yesu alikwisha kummaliza. Yatafute yaliyo juu, mtafakari Yesu aliye mbinguni katika jina la Bwana, ya kwamba pale Kalvari yote yalikwisha. Haleluya, haleluya. Mamilioni wako jehanamu ya moto, wamekamatwa na mauti. Mauti na kuzimu imewakamata watu, wako jehanamu ya moto. Lakini wewe uliyeokoka, wewe Mkristo unasikia mahubiri haya, Yesu amekuacha, ametuacha kwa kusudi moja tu, tutambe, tujivune kwamba tuko hai kwa lengo moja tu, tukakae naye mbinguni katika jina la Yesu. Tumeachwa, tulisikie neno lake, twende tukakae naye peponi mbinguni milele na milele. Wangapi wanataka wakakae na Yesu mbinguni milele na milele? Anakuja wapendwa, tumemsubiri miaka mingi, sasa anakuja. Bwana asifiwe. Alisema katika Luka mlango wa 21, alisema kwamba kabla sijaja kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hivi naongea na wewe, kuna matetemeko yanapiga ya kushangaza. Ijumaa kuna tetemeko limepiga Myanmar, limeua watu zaidi 1000. Barabara zimebomoka, utafikiri bomu limepiga. Nyumba zimebomoka, ni vifusi tu. Na hiyo ni hesabu ndogo tu, watu 1000 bado wanazidi kuongezeka. Lakini mwezi tu huu uliopita zaidi ya matetemeko 128 yametikisa duniani kote. Watu wamepata matetemeko ya kutisha. Nini kitu nachoongea? Nasema hivi, anakuja Bwana wetu Yesu. Kabla ya kuja kukanyaga Israeli na kukaa pale Yerusalemu, kabla anakuja kwa unyakuo. Ishara zote alizotuambia zimetokea, dalili zote zimetokea. Alisema mtasikia vita na matetesi ya vita. Nimekwambia habari za vita. Umesikia Urusi na Ukraine zinavyopigana. Umesikia vita Sudan, umesikia vita Kongo, umesikia vita kila kona, kila kona, vita vita. Maana yake nini? Watakatifu, tunapoenda kusherehekea Pasaka, lazima ukumbuke kwamba ni siku ya ushindi ambayo Yesu alishinda mauti. Kama alishinda mauti, yuko tayari kukushindia wewe mwenye dhambi. Siku ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka, sio sikukuu ya kufanya zinaa, sio sikukuu ya kufanya uzinzi, sio sikukuu ya kufanya usodoma, usagaji. Sikukuu ya Pasaka ni siku ya kushinda, ni siku ya kupokea ushindi. Sikukuu ya Pasaka watu wanajiandaa kunywa pombe, wanaenda kununua pombe nyingi ili wanywe sikukuu ya Pasaka. Sikiliza nikwambie, wowote wanaofanya dhambi wanaenda kwenye mauti ya milele na milele. Hebu wewe ambaye unasikia mahubiri haya, hebu wewe Mkristo ambaye bado hujaamua kuokoka na kubatizwa, ubatizo wa maji tele, hebu nenda okoka sasa. Tafuta kanisa mahali popote linalohubiri wokovu. Usiende kwa mitume na manabii, nenda kwa watu ambao wameokoka kweli. Nenda kawaambie nataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukaombewe mahali hapo, ukabatizwa ubatizo wa maji tele, na baada ya hapo nataka nikwambie utakuwa umeokolewa. Oyoyo, utakuwa na nafasi ya kuingia mbinguni. Mbingu ipo inatusubiri wapendwa. Jehanamu ya moto ipo inawasubiri wote wasioamini na waoga. Tunao Wakristo ambao ni waoga kizazi hiki, Wakisikia ukimtaja mtume na nabii wanatikisa kichwa, waoga, hawaamini ya kwamba yupo Yesu aliye hai, anayeweza kuwashindia, anayeweza kuwapa ujasiri, anayeweza kuwapa nguvu za kumshinda shetani. Wanaogopa hata kutamka dhambi ilivyo. Wanaogopa kuzungumza habari ya mtume na nabii, wanaogopa tutapoteza heshima yetu. Ngoja nikwambie, Yesu mwenyewe alisema siku za mwisho manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kama ni mhubiri wa kweli, waambie watu habari za mitume na manabii wa uongo, waambie watu njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Waambie watu madhara ya kuamini maji, furuto, chumvi na mafuta, kuna madhara. Yesu alisemaje? Yesu katika neno lake aliyetuambia tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Mitume na manabii wametumwa na shetani, wanatuletea vitu vya kuona ili tuamini. Tunaenenda kwa imani pasipo kuona. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni siku za mwisho, kaa tayari kuonana na Yesu. Parapanda italia muda mfupi ujao. Kuna uovu unaendelea vijijini, mjini, mitaani, watu wanafanya dhambi. Kwa nini? Wanatimiliza unabii. Siku za mwisho maarifa yataongezeka na uovu utakuwa ni mkubwa. Uko wapi rafiki yangu? Uko njia ipi? Umeokoka? Umebatizwa? Kama unaendelea kukaidi, unakwenda kwenye mauti ya milele. Kama hujaokoka, unakwenda kwenye mauti ya milele. Hii ni nafasi yako leo kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Leo kumbuka siku ya Pasaka. Huu ni mwezi tunaenda kusherehekea Pasaka. Naomba okoka, tubu dhambi. Uko moto unakusubiri, yako mateso yanakusubiri, iko jehanamu ya moto inakusubiri. Wako watu wanalia jehanamu ya moto. Yule tajiri, Biblia inasema, Yesu anatupa kielelezo, anasema yule tajiri alipokuwa katika mateso akalia, akamwambia, e Baba Ibrahim, naomba mtume Lazaro achovye ncha kidole chake katika maji, adondoshe kwenye ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto. Wapendwa, huko moto. Ibrahim akamwambia, wanao Musa na manabii, wasipowasikia hao, basi watakuja nao huko kuzimu. Naongea na wewe unasikiliza mahubiri haya. Huu ni wakati wa toba. Naongea na wewe peke yako pale ulipo nyumbani, unasikiliza simu. Huu ni wakati wa toba. Acha uzinzi, acha uasherati, acha kiburi, acha kukaa kanisani alafu Yesu humwamini. Unaogopa kuisema kweli, unaogopa wakija kanisani kwako matajiri wenye hela, unaogopa kuwaambia dhambi. Unataka upate fedha za dunia zinazoisha, zinazopita. Tafute Yesu upya. Yesu anakuja kunyakua watakatifu wake. Ni nani ambaye anasema nimesikia na kuelewa? Tumesikia vita, tumesikia matetesi ya vita, tumesikia matetemeko. Maanake jiweke tayari kuonana na Mungu, kuonana na Yesu. Maneno mepesi na laini namna hii. Tufanyeje? Okoka, tubu dhambi. Kama uko tayari kutubu dhambi zako leo, basi pale pale ulipo unaponisikiliza maneno haya, kama umeamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako, basi weka mikono yako miwili mbinguni. Nataka niombe na wewe. Fuatisha maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia maneno yako, sitaki kwenda motoni. Nimesikia kusudi la Pasaka, Yesu alikufa kwa ajili yangu, yu hai ili mimi nipate kuwa hai. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, naomba uliandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, nisafishe niwe safi tangu sasa na hata milele. Amen. Umeokoka tayari. Jambo linalotaka kulifanya sasa, endelea kufuatilia Isaya Kapagi TV. Kuna masomo mengi yako huko ndani yatakusaidia namna ya kukulia wokovu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki lijalo, muda kama huu na wakati kama huu. Mungu akubariki sana. Bye bye.